Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu anaoishi, Mungu wetu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu na rehema ya Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo tena, tuweze kuifikia saa hii, mimi na wewe tukikuwa hai. Hatuna ujanja wowote tungeweza utumia, maana hatukuwa bora zaidi kuwazidi au tumejionea kwa macho yetu au tumepewa taarifa kwa kutoka wengine, tukisikia kwamba walibadilisha majina na kuitwa marehemu. Na kwa sababu hiyo, mtoto wa Mungu, ninakualika ungane nami bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, na kuomba ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Yeye ndiye atatuwezesha katika safari yetu ya kuelekea mbinguni.
Hakuwepo wa kuwatia nguvu wakakata tamaa. Yesu we, nitie nguvu, nimalize.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, maana wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwaminifu. Tunaona upendo wako, tunaona unatujali usiku na mchana. Tazama tunalala kama mauti, lakini wewe ndiye unatulinda, maana wewe tunalala usingizi, maana tunaamka kwa usalama, kwa uwezo wako na mamlaka yako. Na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe unatosha. Asante Baba yetu, hatujawazidi kabisa ambao wamepoteza, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana hakuna fedha tungetumia, wala sio mamlaka, wala sio cheo, wala sio ujanja, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuanza wiki hii, ili tuweze kuifikia saa hii, ila ni kwa neema na fadhili zako. Asante Jehova Jire, asante Adonai. Basi tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana unatufahamu vema, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Na ndio maana tunasema angalia mahala ambapo hatukuweza kuwajibika. Kama ungetaka tuwajibike, tufinyange, tuoshe, tutakase. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bombi inayotiririka masaa 24 kwa 24. Tunasema Bwana Yesu, tuoshe, tufue, maana mfuaji anafua nguo akihakikisha nguo yenye kuwa nyeupe. Nasi tufue na uhakikishe kama mioyo yetu imekuwa myeupe, inastahili mbele zako Bwana Yesu. Tufinyange, tutakase, tusafishe, we tuweze kupata kibali mbele zako, maana bila kuoshwa hatuweze ustahili mbele zako, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, ni Mungu aliye mtakatifu. Hatuweze kusogelea utukufu wako, lakini kwa damu ya mwanako Yesu Kristo tunapata kibali cha kusogelea utukufu wako. Asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Basi tukubalie utujaze Roho wako wenye nguvu, na ndio maana ninasema karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Mungu kutoka juu kwa Baba na Mwana. Bila wewe hatuweze jambo lolote. Karibu mwalimu, ukafundishe msikilizaji wangu, umupe kuelewa ujumbe wa leo, ujumbe wa leo uweze kubadilisha maisha yake, kuwa kuwa histori katika maisha yake. Karibu Roho Mtakatifu mfariji, karibu Roho Mtakatifu mponyaji, maana kuna ambao wanahitaji upona roho na mwili, wanakungojea leo, wanakungojea katika siku hii, wanakungojea kama yule kule kipofu alipokungojea barabarani na ukamponya upofu wake. Na muda na sai kuna watu wanakungojea, wanahitaji upona roho na mwili. Roho Mtakatifu ni kazi yako. Asante kwa kuwa uko mahali hapa. Basi ninaomba nami unijaze. Karibu karatibu kipindi hiki, uratibu maombi haya. Karibu Roho Mtakatifu, nireweshe utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu, ukuwe mratibu. Bwana Yesu, nakuomba ingia ndani yangu, maana mimi nisinene, lakini wewe unene ndani yangu. Nyunyuzia midomo yangu, maana nisiseme, lakini wewe useme ndani yangu. Nitumie kama chombo tu. Karibuni, endelesha huduma yako kama utakavyo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama utakavyo. Asante Bwana Yesu. Basi nijaze maarifa yako na unijaze hekima yako. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa uko mahali hapa muda na saa hii, basi nami ninaamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote, hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii, mamlaka yote ungeweza kutumia na ujanja wote ungeweza kutumia, ribasika, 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 vimefungwa, maana umenyang'anywa kupitia jina la Yesu Kristo, jina ya mfalme, mfalme wa wafalme, mkombozi wa ulimwenguni, Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, kwa kuwa uko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii niweze kuzungumza na wewe mahali ulipo. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba tungali hapa ulimwenguni, lazima tukutane na changamoto na shida na zoruba. Lakini swali yangu iko mahali hapa. Tunapokutana na zoruba hizo na changamoto hizo, tunasimamaje? Tunahitaji kutoka katika zoruba hiyo au changamoto hizo namna gani? Kwa akili zetu, kwa mamlaka yetu, kwa kutumia ujanja wetu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba naomba tafadhali, mtoto wa Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake. Basi karibuni katika ujumbe wa leo unaotoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 6. Napenda nisome huyu mstari wa 31 hadi 33. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi musiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maana hayo yote yanaangikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba munahitaji vitu hivyo vyote. Basi bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mutapewa kwa ziada. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ujumbe wa leo unakuja kutuonya. Ndugu zangu, watu wengi kwa leo wanashughulika na mambo ya ulimwengu, na wengi wamemwacha Kristo ambaye amepigiwa msalabani kwa ajili yetu, ambaye amechomwa kwa ajili yetu. Maana mwamba uliochomwa wamekataa, wamemsahau, wakamuacha, wakaungana na dunia. Lakini nasema ole, maana hiyo dunia ambayo umeungana nayo hauna na makao ya kudumu.
Hauna na makao ya kudumu, maana muda wako unaenda unapungua pungua. Maana yake siku moja inaenda inatoka katika siku ambazo Mungu ameniwekea. Na ndio maana kama umemwacha Kristo na ukumbana na dunia, au ulikuwa na lengo ya kumwacha Mungu, umeona kwamba umechoka, unaona kwamba hujafanikiwa, unaamuru na kuwa na mawazo umwache Kristo, leo nakuja kukuonya. Maana hiyo dunia ambayo unaikimbilia, maana hiyo dunia ambayo uko unaipenda, nataka niseme kwamba hapo sio kwako. Hapa hakuna makao ya kudumu. Hakuna makao ya kudumu. Na usidanganyike, maana tunaishi kama vipofu. Tunaishi kama vipofu. Hatujui tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Tunafikiria kwamba maisha yanasonga mbele, maisha matamu, tunaendelea kula dunia. Lakini leo ujumbe unakuja tena kuonya, amuka na ukajue kwamba mahali hapa sio kwangu. Basi nimkubali Kristo, nikubali kuchukua msalaba. Haijalishi napitia magumu, haijalishi napitia katika tabu, lakini nitaendelea kubatana na Yesu, maana nikimwacha na atanisaidia, nina atanifariji, nina atanifuta machozi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana msihangaike, tutakula nini, tutakunywa nini. Wengi wameacha Mungu kwa sababu ya swali hilo. Nikienda kuomba, wengine wako shambani, siwezi nikaenda kuomba. Anza na Mungu, endelea na Mungu, umalize na Mungu. Siwezi nikaanzia kwenye ibada takatifu, siwezi nikaanza pana, wengine kazi itakuwa nimechelewa, nitakuwa nimechelewa huko shambani au kazini na mambo mengine kadhalika. Mupe Mungu nafasi ya kwanza. Mungu ametupendelea, amemupa binadamu nafasi ya kwanza, maana ametutofautisha na wanyama na mambo yote ulimwenguni, akatupa nafasi ya kwanza, maana tukuwe na mamlaka kwa mambo yote ya ulimwenguni. Lakini kwa nini tusimrudishie utukufu? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini tusimupe utukufu? Tumrudishie naye nafasi ya kwanza, kama yeye ndiye muumbaji, kama yeye ndiye aliyotufinyanga, kama yeye ndiye aliyo na pumuzi. Leo akisema pumuzi zichukue kwangu, naweza ukataa. Leo akisema pumuzi zichukue kwako, unaweza ukataa kaka na dada. Lakini tunaendelea kumwacha Mungu, tunakimbilia mambo ya dunia. Na ndio maana maandiko yanasema, na wewe ambao umesimama, wewe kaka, wewe dada, wewe mama, uangalie usije ukaanguka. Uangalie usije ukaanguka, maana usiposimama imara katika neno, usiposimamia siku kwa siku neno, unaweza kurudia mahali ulipotoka. Unaweza kurudia mahali ulipotoka. Kwa sababu gani unaweza kurudia mahali ambapo ulipotoka? Maana Ibilisi kazi yake ni kuangalia ulipotoka ili aweze kurudisha. Yeye anaangalia kama umeacha ushirikina, lazima anaangalia, anaweza kurudisha katika ushirikina. Kama umeacha uzinzi, ataweza ukogota, aweze kurudisha tena katika uzinzi. Kama umeacha usharati, atakurudisha tena, atakutafuta akurudishe tena katika usharati. Umsaliti mume wako, umsaliti mke wako. Kama umeacha wizi, atakutafuta tena aweze kurudisha katika wizi. Kama umeacha choyo, chuki, uongo, kukula rushwa na mambo mengine kadhalika, atafutafuta kurudisha mahali pale. Ndio kazi ya Ibilisi. Usiku na mchana anaendelea kuwinda, angalie kama kuna ambao anaweza kupata akawarudisha mahali ambapo walikuwa wamevuka na kumwamini Yesu wa Nazareti, ambaye aliyo na uzima, ambaye aliyo na mahali ya kuweza kutuweka. Lakini Ibilisi ana nafasi ya kuweza kukuweka. Ibilisi kuna ni mateso. Kuna wengi wanasema, maana nikitoka mahali hapa nikifa ninakuwa wazungu wako nasema inakuwa imemalizika. Nikasema ndipo kwanza mateso naanza. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ujumbe wa leo unakuja kutuambia kwamba shughulikeni kwanza, maana shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mutapewa kwa ziada, maana Mungu anaijua. Si Mungu anajua aliyoweka pumuzi, aliniwekea na siku, ndugu zangu, ya kuweza kuishi. Anajua siku zangu nitaishi, aliyojua siku zangu nitaishi, na anajua nitakula nini, na anajua nitakunywa nini. Haijaisha siku haziingane. Kuna siku nakuwa na changamoto sipate kiazi, inawezekana ukalala njaa, inawezekana ukapata changamoto na shida. Na ndio maana nimesema kwamba maana ukikuwa katika ulimwenguni huu ukuwe tayari kupokea mema na mabaya, kwa sababu bado hatujafika. Ile nyimbo ilianza na kusema Yesu nishike mkono nimalize mwendo wangu salama. Maana tungali katika mwendo, tungali safarini. Ndugu yangu, nataka nikwambie bado hujafika, lakini tunakaza mwendo. Leo ukaangalie ni kitu gani kinataka kuangusha, ni kitu gani kinataka kutenganisha na Mungu, ni kitu gani kinataka kiondoe utukufu wako. Murudilie Mwenyezi Mungu, fanya kazi ya Bwana, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kusoma maandiko matakatifu, ya kufuatilia ujumbe mnaoendea kupewa. Tenga muda wa kuhudhuria ibada takatifu, kuingia katika vikundi vya kiroho, vikundi vya kitume, ili kujifunza juu ya huyu Mungu, juu ya huyu mwamba ambaye umechomwa, ili uweze kuelewa, ili uweze kufika utakaposema God is my father, God is my friend. Mara ngapi unasema Mungu wewe ni baba yangu, Mungu ni rafiki yangu? Mara ngapi? Maana tunaposema rafiki ni yule ambaye unamwita wakati wa tabu na wakati wa shida, unamuona na kusaidia, anakunga mkono, anakuja, ndugu yangu, unahitaji nini? Niangalie kama naweza kusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana leo tunaambiwa kwamba ndugu yangu, hayo yote nakana ukogota, hayo yote na kuvuta uweze kurudilia. Nasema acha, tazama mbele, tazama mwamba uliochomwa, maana shughulikieni kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa ya Mwenyezi Mungu, maana matakwa Mungu anayoyataka, tutende mema, twende utenda mema, maana tusipochoka tutavuna wakati wake, wakati ataposema njoni wanangu muliobarikiwa, muliobarikiwa na Bwana, muliobarikiwa, maana mupumuzike. Maandiko yanasema tusipochoka tutapumuzika, maana mahali ya kupumuzikia hangali hapo, kwa sababu anapatikana kwa kumwamini Yesu wa Nazareti. Tukubali, mwambie Roho wa Mungu, bila wewe siwezi, naomba niongoze, nisaidie, nahitaji ushauri wako, nahitaji nifundishe, maana siwezi, safari ni ndefu. Na atendea kukusaidia, atendea kukuongoza. Maana ukikubali kumwambia Mungu, Mungu mimi si kitu, bila wewe siwezi kitu, naomba msaada wangu, naomba msaada wako nisaidie, maisha yangu nimeukabisa, atakusaidia kwa kusoma neno. Tenga muda, tenda mema. Kama ulikuwa unasaidia, endelea kusaidia. Kama ulikuwa unasaidia kanisa, endelea kusaidia kanisa. Kama ulikuwa unaunga mkono watumishi wa Mungu, endelea kuwasaidia kuunga mkono. Habari njema endelea kusonga mbele. Kama ulikuwa unawaombea, endelea kuombea. Endelea kutenda mema na utavuna kwa wakati. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwa wale ambaye basi umeguswa na ujumbe huu na unahitaji kuanza upya kabisa. Umeona kwamba ulikuwa umevutwa, lakini unahitaji useme tena, uamue kuanza upya. Basi inawezekana muda huu rudia maneno haya machache tu, ni maneno machache tu, maneno machache tu. Mwambie, rudilia maneno haya ambayo ninaweza kukuelezea, ninayoyasema kwa imani. Fungua moyo wako ili Yesu aweze kuweka huru, akuweze uweze kuanza upya tena. Umeamuru kuanza upya, basi naomba urudilie maneno haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa makusudi, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Maana ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu Katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo tarehe hizi 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2023, nakubali muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, wewe Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu ambaye umeamuru basi katika siku ya leo kuanza upya, kubadilika. Basi Mungu akubariki sana na kujalie hiyo Roho Mtakatifu atapoweza kukuwezesha katika safari ya kuelekea mbinguni. Amina. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa we ni mgonjwa, kama unaamini, basi kama Yesu yuko mahali hapa, maana yake yeye ndiye kila kitu. Unaamini kwamba yale ambayo yameshindikana kwa binadamu anawezekana kwa Mungu. Maandiko yanasema Injili Takatifu ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37, maana isipowezekana kwa binadamu inawezekana kwa Mungu. Impossible is possible with Jesus Christ. Kama tukikuwa pamoja na Yesu, basi weka mkono mahali panapoumia, mwekee mgonjwa, mwekee hapo, kama ni hospitalini, kama ni nyumbani, mwekee mtoto wako, mwekee huyo ambayo aweze kujiwekea, ambaye atikisike. Lakini kama ni wewe mwenyewe, shikilia mahali pale unaposikia maumivu, na ikiwa ni kivimbe, mwambie Yesu, kinigusa leo ninakuwa salama. Mimi naamini Yesu yuko mahali hapa. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu wa Nazareti, maana nasema asante kwa ajili ya neno lako, ujumbe wa leo unaotuitia tena, tutafute kwanza ufalme wako na matakwa yako, maana tutende mema katika safari hii na mengine tutazidishiwa. Ni kweli unajua tunayohitaji hapa ulimwenguni, na ndio maana nasema asante kwa ujumbe huu. Ninaamini unaenda tena kurekebisha maisha ya mtoto wako wa kiume na kike muda na saa hii. Asante Bwana Yesu. Naomba tena waponye roho na mwili. Wale wanahitaji kupona roho wapone, wanahitaji kupona mwili, roho na mwili wapone. Basi ninawaleta walioweka mikono yao. Bwana Yesu, tafadhali niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, maana nikiamini kwao kuna uzima. Na kusihi tafadhali badilisha mikono yao iweze kuwa mkono robosaka ribasaka ribosaka rikorobosaka. Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda kugusa. Enda kumwambia ukinigusa leo na kuwa salama. Aguse vivimba ambavyo vimekutesa ndani ya tumbo lako. Wengi wameteswa na estoma, wengi wameteswa na vichomo, wengi wameteswa na magonjwa yanayotokana na ushirikina. Nasema Yesu akuguse na leo unakuwa salama. Bwana Yesu ndiye utembea, tembea hapo hospitalini ambaye anakaribia ufanyizi operation, maana yake upasuliwa. Yesu kaweza utengeneza, Yesu kaweza kumutibu, Yesu weze kumfanyia operation hiyo, upasuaje huyo. Enda kugusa Bwana Yesu, gusa, gusa kichwa cha baba mama huyo, mtoto huyo, mwababasikarabasakarikorobosikatorobosaka ribasakarikorobosakarikatoroboseka ribashindorobosakarikandarabasaka. Yesu anaendelea kuponya. Kuna uponyaji. Yesu akanaponya. Mtoto wa Mungu usijiachilie kamwe. Enda kumwambia Yesu nifinyange. Unapowaponya wengine, unapowagusa wengine, na mimi ukaniguse. Na kuhitaji Bwana Yesu, na kuhitaji uniguse, nami nitakuwa salama. Aguse mishipa yako, aguse mifupa yako, aguse mguu wako, aguse macho yako, aguse mikono yako, aguse miguu yako, maana mishipa yake imekuwa paralizi, miguu yake imekuwa paralizi, maumivu ya kila mara, maumivu ya kila dakika. Naomba Yesu akuguse. Yesu enda kukugusa, Yesu enda kunyoosha walio magonjwa ya figo, magonjwa ya Yesu anaponya, Yesu anaponya walio na magonjwa robo saka ribasaka robo saka. Yesu anaponya magonjwa sugu, hayo magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha. Umelia muda mrefu, umetumia madawa, umechoka na madawa, umeishiwa hata uchumi, maana kila mara ni hospitalini, ni hospitalini, hata umeenda hata na kwa waganga wa kienyeji imeshindikana. Lakini leo nasema Yesu akuguse, maana ni Yesu wa Nazareti, maana ni mfalme wa wafalme aliyo na uzima, maana aliyotufinyanga, aliyotuumba, akaweka pumzi ndani yetu. Naomba kufinyange hivyo vidonda ndani ya tumbo lako, hivyo vivimbe vikauke, bo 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 ribo bo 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 riba ba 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 saka rikonda basaka ndorobosika rikatara basaka rishandorobosaka. Yesu anaendelea kuponya walio na vivimbe ndani ya tumbo. Endelea kugusa tumbo lako, endelea kumwambia Yesu, unapowaponya wengine, unapogusa tumbo zao, na mimi ukaniponye, na mimi ukaiguse, vivimbe gatoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba tafadhali waguse walio wajawazito, walio wajawazito, gusa viumbe vyema ndani yao, waguse na wengine, waguse tena waweze kujifungua salama. Na tunaposema asante kwa wale ambao unaenda kujifungua, kwa wale ambao unaenda kuleta watoto, Baba tunasema asante. Ninaomba tena kwa ajili ya wale ambao ni tasa, maana wanaambiwa kwamba waweze kuzaa. Yesu, hakuna isiyowezekana mbele zako. Naomba gusa tumbo zao, nitangaze Bwana, ili tumbo zilizofungwa, maana tumbo zilizokuwa tasa zikafunguliwe. Nimeona ukiwafungua wengine, nimeona ukiwafungua Bwana, na leo ukasikie tena, ukafungue huyo mwingine ambaye amekutumaini, ambaye amekuamini muda na saa hii. Nasema riba riba riba, tumbo ikafunguke, ruba riba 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 sika riba sika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, bariki watoto wako. Basi tunaomba sisi wote tufunike kwa damu yako ya thamani, ila nikubalie nisema asante kwa sababu ya makongamano aliyofanyika manchi tofauti, kwa kuweza kusimama na kuweza kumaliza salama. Nasema pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Maana kuomba ni kwetu, maana nimeomba kwa machache, ila wewe utajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Lakini mimi na wewe kila mara ninakukumbusha, utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda.
Kama wewe.